Bwana, unajua kuna watu wengi wamepoteza watu sahihi kwenye maisha yao kwa sababu ya shetani.
Sana. Iko wazi kabisa.
Unajua kuna ile situation unakuta mwanamke amekutana na mwanaume, yaani wewe Masai umekutana na mwanamke siku ya kwanza tu ile mmekutana pap. Wewe uko ni mwanaume smart, husband fulani material, unajitambua na unahitaji kweli upate mwanamke ambaye yuko serious wa kuoa.
Sawa. Sawa kabisa.
Umeona kabisa eh? Sasa yule mwanamke umekutana naye siku ya kwanza tu ukatoka kumpenda.
Sawa.
Ukaona sasa huyu cha kufanya tutengeneze mazingira ya urafiki na nini, baadaye huko tutaona kitakachofuata.
Mambo yatakayoendelea mbele.
Kweli umemuomba yule dada namba ya simu kakupa vizuri na nini, ukatoka ukapanga bana weekend tukiwa vizuri na nini tutatoka.
Sawa.
Mkaachana vile, hujamsumbua hujafanya nini.
Sawa.
Katoka pale kweli malaika wanampongeza, ndio unaona. Huyu ukikaa naye huyu vizuri.
Kwa tumeshakutafutia hiyo njia, tumeshakutafutia huyu hapa, huyu ndio yeye.
Ukikaa vizuri huyu nani?
Malaika hapo ananili, malaika hapo anaongea, shetani hapo haongei.
Ha?
Hapo sasa hiyo yuko pembeni anapiga mswaki.
Anasubiri kwanza.
Anachungulia tu yani anaangalia anasema
Bado time yangu bado.
Acha washauriane.
Wacha washauriane we, wataongea, watapiga zogo we. Mwisho wa siku itafikia muda.
Sasa unakuta huyu mwanamke anafika nyumbani, ana furaha. Anasema hapa nitulie, nijitulize, nishapata.
Nishapata. Nisha maombi yangu yameshafika kwa Mungu, yani nishamuomba, ameshaanza kunijibu.
Aha, sasa shetani anakuja kuvuruga. Akifika tu hatua ya kwanza, anakusikiliza unavyopanga
Kwanza sasa hiyo umeshaingia ndio pale unaingia kwanza unapika, anakuacha. Upike ufanyaje ile saa umeshamaliza unaingia pale kitandani ndio umekaa unachukua simu tu.
nini?
Hapo mwamba ndio anasogea.
Anakuja.
Na hiyo kuja pale anaangalia kwanza unachotaka kukiandika. Unafika pale bana nimjulie. Nimjulie.
Labda ni mchana hapo, unataka hebu nimjulie hali.
Anafika mwamba.
Anachungulia unaandika nini?
Unaandika nini?
Habari ya mchana, unajibiwa pale nzuri.
Sawa. Yeye hana shida hapo yeye.
Haya shida. Mnaendeleaje? Unajibiwa salama.
Sawa.
Vipi wewe? Niko salama. Basi poa. Mwanaume anaishia hapo.
Aishi hapo.
Shetani anarudi.
Sasa umekosa cha kuendeleza hapa mpaka unataka kuweka simu kadi.
Mpaka unaweka simu chaji.
Huu ndio ushamba. Wewe umekosa cha kuandika hapa. Wewe uko poa, uko poa lini?
Anaanza sasa kuingia sasa vitu ambavyo yani kiuhalisia.
Hivi ukijiangalia humu ndani uko poa humu.
Wewe una gesi wewe? Una gesi wewe?
Huku hiyo itakaa hadi lini?
Akishasema una gesi wewe? Omba hela ya gesi.
Unaweka sasa una type.
Gesi imeniishia. Gesi imeisha. Kabla hujajibu unasikia unaorodhesha moja moja. Mpe listi.
Mpe mkeka. Weka mkeka.
Sasa shetani hapo ndio anaanza kuvuruga sasa vitu sasa.
Weka mkeka. Luku.
Unaruku wewe.
Wigi lenyewe umeshavaa miaka. Mpaka limeshakuwa yani ukivuta hivi ukilisimamisha linasimama. Andika wigi.
Inanukia nyama.
Nanukia nyama. Angalia kucha, fanya hivi, fanya hivi.
Hapo sasa shetani sasa anaingia sasa kukuangalia sasa kujiangalia sasa.
Nenda kwenye kioo. Jiangalie kuanzia juu mpaka chini.
Wewe sio huyu.
Wewe sio huyo.
Hiyo listi hiyo, hebu tuone hiyo listi. Hiyo bado. Weka abaya, wewe una abaya wewe.
Anafika andika habaya, andika habaya.
Sasa unakuta sasa anapandisha sasa list sasa. Yaani wewe unapandisha list unakuta kuna muda unapandisha list hivi, wewe unaona ni wewe ndio unapandisha list. Kumbe ni yeye ndio yuko.
Kumbe yeye.
Hii lisi yenyewe mkeka wenyewe mfupi hivi. Huyu hata kama ni mkeka kweli timu hizi kweli itafaulu kweli, eh?
Hayo mambo yote unajikuta una chat na huyo baba siku nzima.
Siku moja, alafu ni siku ya kwanza.
Alafu ndio siku ya kwanza. Umemwomba hiki, umemwomba hiki, umemwomba hiki, umemwomba hiki.
Muda huo wote tu na mama yako ameshaumwa.
Kaisha umwa.
Weka na uongo, weka na uongo, sio yote ya ukweli.
Alafu kuna ile muda shetani anakuambia, wewe hauna siku ya kuzaliwa huu mwaka.
Unakuta unasherehekea.
Ushasherekea, malaika anakukumbusha akwambia, wewe si ushasherekea wewe.
Eti
Kweli baba yako ana cheti cha kuzaliwa hicho.
Kwa hiyo unakuta yule baba anaangalia ile message, kaka wa watu anaicheki, anasema anaona hapa hamna mwanamke hapa.
anakutana mkeka. Hamna mwanamke hapa wako. Unakuta ameshampoteza.
Hapa hamna mwanamke. Umeshampoteza namna hiyo.
Na muda mwingine sio hata tu kwa wadada tu wanaoharibu, unakuta shetani anaharibu hata kwa wanaume. Unakuta yani mna muda huo huo umekutana na wife material kabisa. Kwamba huyu hapa ndio mwanamke. Na unakuta na yeye maombi yake ishapiga magoti. Ashasema kwamba mimi hapa nataka mwanaume. Unakuja unajitokeza sasa wewe. Kama kawaida umeshamaliza mambo yako una chat.
Unaanza kuangalia Instagram yake yule dada, unamperuzi,
Unaanza kwanza
Mchunguze, mchunguze, mchunguze.
unaangalia.
Chura ipo.
Actually yuko, actually yuko vizuri.
Yuko vizuri, yuko vizuri. Ehe, yuko vizuri kabisa. Sasa huyu mtext.
Huyu.
Unaanza dada vipi? Safi, kwa naangalia safi, unaendeleaje?
Safi.
Safi kabisa, salama kaka yangu Nenda tu vizuri tu.
Mnaenda vizuri tu.
Nafika sasa mahali haya.
Haya haya. Basi sawa sawa. Utanijulisha sasa ile siku ulosema tutoke nani dina. Haina shida, haina shida.
Kwa hiyo umeishia hapo.
Kwani dada yako huyu?
Dada yako huyu.
Una undugu naye?
Wife material.
Wife material, wife material, subiri sana.
Kuna wife material siku hizi. Omba show. Omba show, kapiga show.
Omba mchezo.
Oh.
Ona dhania anakopita kule kote wamuoni yeye.
Wanahamishwaga kikazi hawa.
Wewe mwenyewe umbo umeliona, umbo umeliona hili hapa. Sio kwamba ni wewe mwenye macho yako umemuona. Kwanza umebahatisha.
Omba show.
Omba show.
Na unaanza pale.
Naona unajua dada, nimekuona tu kwanza moyo ukawa
Ah, unajua hiyo siku.
Moyo nini? Sema siku ambayo ya kudeti hapo mfanye nini?
unajua dada, mimi nimekuona tu hapa kiufupi.
Weka vitu vya shortcut. Go straight to the point. Sema siku ya dina tukalie room.
Wewe, unajua dada tukalie room. Hata yule dada kule anakuja tu anakuja kufikiria tu anasema, huyu kaka sasa ndio kwanza tumekutana tu. Kukutana tu room mapema tu hivi.
Haiwezekani. Sasa unajikuta mwisho wa siku yule mwanamke anaona hapa hamna mwanaume.
Hamna mwanaume hapa. Kwa sababu kiuhalisia tu kuna vitu ambavyo shetani anataka aku. Sasa unakuja kushangaa unatuma message, haiwezi enda, haienda, amesha kublock.
Amesha kublock.
Yaani unakuta yani ulitakiwa kabisa uwe patient, usubirie mambo yanavyokwenda.
Wewe jipe muda.
Uweze jua pia mtu naye anakuwazia vipi. Wewe unakimbilia.
Unampoteza.
Unajipotezeaga bahati.